Ashukuriwe Bwana Yesu. Haleluya. Unajua neno linaposema linatuelekeza kwamba kuna jina lina so, ndio maana nasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Unaweza ukakamata mali nyingi, lakini zile mali zisikusaidie chochote. Haleluya. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Sasa hebu kaa na kutafakari. Kama jina lako linaweza kuleta mateso, linaweza kuleta mahangaiko, linaweza kuleta msiba, linaweza kusababisha uwe na roho ya kukataliwa, maisha yako ni giza tupu. Huwezi kufikia hatma. Hata tukikuombea tukafanya kila kitu, lakini kinachotakiwa ni Mungu abadilishe hilo jina. Haleluya. Tumeona watu wengi wakibadilishwa majina. Haleluya. Na hao watu wako kwenye Biblia. Na kila jina lilivyobadilishwa lilileta maana yake. Na kuna wengine Mungu aliwapa majina hata kabla hawajazaliwa. Na historia zao leo tukiziangalia zinaishi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine walitokewa na malaika akawaelekeza namna ya mtoto atakayezaliwa atakavyokuwa. Na mara nyingi kwenye Biblia nimeona hawa wote ambao walipewa majina na Mungu ni katika hali ya utasa, katika hali ya mahangaiko, katika hali ya kuona kama maisha yao yameishia hapo. Lakini kumbe Mungu haishii hapo. Mwambie jirani, Mungu haishii hapo. Yaani wewe unapoweka koma, kumbe ndio Mungu anapoanzia. Haleluya. Na mara nyingine tumekata tamaa sana. Lakini wakati tunakata tamaa ndio unaanza kuona mlango umefunguka. Wakati unasema siwezi, kumbe ndio wakati Bwana anataka kufanya. Wakati unasema siendi kwenye hilo kanisa, lakini kumbe ndio wakati sasa Bwana anaanza kutenda kwenye maisha yako. Na wote ambao Mungu alizungumza nao hakutenda saa hiyo hiyo. Mwambie jirani, pamoja na Mungu kuzungumza, lakini hakufanya saa hiyo. Mwambie ni process. Sasa process ya Mungu ni nzuri sana. Kwa mfano, mimi hapa nikimwambia mzee wangu hapa, pokea uponyaji, na akapokea uponyaji, akirudi nyumbani ana haja ya kuja tena hapa? Na wakati amekuja, moyo wake, nia yake, akili yake, mawazo yake, fikra zake ni kuponywa. Akirudi nyumbani atarudi. Ndivyo ulivyo wewe leo. Lakini Bwana atusaidie sana. Sasa Mungu akiona hana faida na wewe, lazima aache lile tatizo liendelee ndani yako, lakini amani utakayoipata ni amani ya tofauti sana. Haleluya. Unawekewa mikono, unaambiwa pokea uponyaji. Alafu ukitoka hapo kuna amani inaingia ndani yako ya kuona kuna kitu kimetokea. Kama ulikuja una huzuni, unaanza kuona mabadiliko, unaanza kuona furaha, unaanza kuona tofauti inaingia ndani yako. Unakuwa tena kama ulikuja na majonzi, yale majonzi yanaondoka. Haleluya. Hiyo ndio njia ambayo Mungu anaanza na mtu aliyemkusudia. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu mmekuja kwa ajili ya kuponywa, kumbe Mungu ana haja na wewe. Sema Mungu ana haja na mimi. Kwani kulikuwa kuna shida gani mpaka Mungu aache Sarai Amwambie mume wake, ingia kwa Hajiri mjakazi wetu ili tujipatie mwana kwake. Na mtumishi wa Bwana akaona ni sawa, kama wewe unatamani mtoto na kweli hatuna mtoto, basi wacha niingie ndani yake. Akapata mimba. Haleluya. Lakini kumbe kusudi la Mungu sio hivyo. Kusudi la Mungu ni kuona mapenzi yake yanafanyika, na sisi tujue kukawia au kuchelewa au kuona kama Mungu hafanyi. Yaani hilo ndio Mungu anataka ili ajitukuze. Kila kitu Mungu anachofanya kwetu ni cha faida. Mwambie jirani ni cha faida. Sasa akikawia, unatamani mtoto saa hiyo hiyo, alafu amekawia. Ghafla baada ya miaka inapita, unasikia ile hali ya kichefuchefu, unaanza kujua hii ni tayari. Ukipimwa unakutwa una ujauzito. Kuna raha kiasi gani na utamtukuza Mungu kiasi gani? Na hapo utakuwa tayari umelijua neno. Maana tunapokwenda mbele za Bwana tunatamani kuponywa, lakini Mungu anatamani zaidi tungempenda kwanza yeye, alafu yeye afungue maisha yetu, yeye aanze kututengeneza na kutuweka huru. Tukishakuwa huru, tunakuwa huru kweli kweli. Maana yake yote ambayo hayakufanyika kwenye maisha yako yanaanza kufanyika. Haleluya. Tatizo tuna haraka. Na kweli kila kitu kikichelewa moyo huugua. Ndio maana baba alikuwa na somo zuri sana. Nilitamani wewe ambao ni mara yako ya kwanza, leo nimekuja kivingine. Tangu nimeanza kuja Shilo, nimekuwa nikitoa sadaka zangu mbele za Bwana na zaka. Tena mume wangu alikuwa akinipa maradufu kuliko wengine wote. Haleluya. Lakini sikupata chochote. Lakini leo siji kama kawaida, nakuja kama mimi. Haleluya. Akasimama mbele za Bwana, akaweka nadhiri yake mbele za Bwana. Kuna vitu vinamshtua Mungu mpaka Mungu mwenyewe anashtuka. Ushawahi kumpa mtu zawadi mpaka akashtuka? Sasa vipi Mungu ni zaidi? Haleluya. Mimi mwenyewe ukininunulia chochote napenda na furahi. Sasa vipi Mungu wetu ni zaidi? Haleluya. Aliweka agano, na lile agano lilitimia kwa sababu aliweka mbele za Bwana akimaanisha anayempa sio mwanadamu, anayempa ni Mungu. Hata Eli alipomwambia, we mwanamke umelewa asubuhi hii. Unajua Roho Mtakatifu akishuka kwa mtu, mtu anakuwa kama mlevi. Akili zako zinaondoka, unakuwa ni mtu mwingine. Ndio maana tunapoingia mbele za Bwana huwa hatuangalii mtu, tunaangalia Mungu anasema nini. Hatumwangalii mwanadamu. Mimi mwenyewe nikiingia mbele za Bwana sitakagi usumbufu. Nataka niingie mbele za Bwana, nizungumze na Mungu wangu. Sijali nilichovaa, sijali nini. Mimi nikiingia mbele za Bwana najua ninachokifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia kwa mtu, yule mtu hawezi kuomba vitu vya kawaida. Hata jirani yako anaweza kukushangaa jinsi makamasi atakavyokutapakaa kwenye uso wako, jinsi machozi yatakapokuwa yameharibu makeup, alafu saa hiyo unaharibiwa hata ujui kama uliwahi kupaka chochote. Ukitoka hapo ndio unajua kumbe leo nimevaa white. Haleluya! Hii nguo inaweza ikawa sio ya kawaida kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu akishuka, jiachie. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti.
Wacha machozi yatiririke, kwa sababu unaumimina moyo wako kwa Bwana. Hakuna mwingine wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima.
Wakupewa sifa, utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Sasa moyo wako uko mbele za Bwana. Nikwambie siri katika kumwabudu Bwana, kuna siri kubwa. Haleluya. Unapomwabudu Bwana jiachie. Maanisha mbele za Mfalme Yesu. Kaa chini. Haleluya. Jiachie mbele za Mfalme Yesu. Huu wimbo nimefanya kama zoezi. Uone tu. Mpiga keyboard. Hiyo sauti hiyo hiyo akiwa ameipiga hivyo. Alafu mwangalie Kristo Yesu mbele yako. Amesimama. Imagine wewe utakuwa mtu wa kawaida. Utaimba kimazoea wewe. Utakaa unaimba eti unajiangalia sijui nimekaaje. Mi kuna siku si majasho yananijaa hapa. Sio kwamba nashindwa kujifuta. Ile nguvu, naona sura yangu haina maana kama huyu ninayemtamka ni mtu wa ajabu sana. Matendo yake yanatisha kama nini. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Huu wimbo mmeimba tenzi hapa, lakini kuna watu mmeimba kiliturujia. Hili sio kanisa la kiturujia. Hili sio kanisa la mazoea. Mwambie jirani, niko kwenye kanisa la kitume na kinabii, na Kristo Yesu ndio mwamba imara kwenye kanisa hili.
Ndiye mwamba imara Kwenye kanisa hili.
Tunamtumaini yeye, tunamtegemea yeye, hatuna Mungu mwingine ila ni yeye peke yake.
Tunamtumaini yeye, tunamtegemea yeye, hatuna Mungu mwingine ila ni yeye peke yake.
Haleluya.
Amen.
Mmeimba tenzi hapa, lakini mmekauka. Hakuna mtiririko wa kiroho. Tumezoea. Hebu ondoa mazoea, mwambie jirani ondoa mazoea.
Mazoea.
Imba tenzi kwa kusikiliza hata ule wimbo, maneno yaliyowekwa kwenye ule wimbo yanazungumza nini? Yanahusu nini kuhusu maisha yako ya baadaye? Yanazungumza nini kuhusu haja ya moyo wako? Yanasema nini kumuhusu Mungu wako? Hapo ndio utamuona Mungu na utampata. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa tunazungumza tu, watu mnateswa, kuna mahangaiko. Nataka nije Jumanne tutazungumza kuhusu mizimu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi sana hatujayajua, lakini Roho wa Mungu anatuelekeza, anatuambia hili neno lina maana gani. Hata mimi nilikuwa sijui. Haleluya.
Amen.
Wakati Sauli ameshindwa, hasikii sauti ya Mungu wala manabii hawamwambii chochote, alisikia hasira, akaenda kuuliza kwa miungu. Sema kwa miungu.
Kwa miungu.
Yeye mwenyewe aliua wote waliokuwa wachawi, washirikina, wapiga mafundo, wachawi wote alisema wauliwe. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya tatizo, sikiliza, wewe hujafikia hatua ya kumwacha Mungu. Kuna watu walifika hatua hiyo. Mfalme wa nchi hapati connection yoyote na Mungu, na wao walikuwa wakimsikia Mungu live.
Na wengine walikuwa wakitumiwa na manabii. Haleluya.
Amen.
Lakini ghafla sauti imekauka. Mwambie jirani, sauti kakauka.
Sauti ikakauka.
Hakuna neno. Ukifungua redio ni kweupe, hakuna kwaya. Hapo ndio utajua kwamba Mungu ana haja na wewe.
Amen.
Utaimba bila kupenda, utacheza bila kupenda, utakuwa kichaa mbele za Bwana bila kupenda. Kuna wakati unafika, na wakati ndio huu. Kilichokuleta hapa ni kukaukiwa na kila kitu. Ukienda kwa madaktari hawana dawa, hawatibu tatizo lako. Ukirudi kwa mashoga zako wote wamenyamaza kimya. Ukitembea barabarani ni vidole tu. Malaya kapita, mwizi kapita, mshenzi kapita, mjinga kapita, mwangalieni, maskini kapita, hana lolote yule kapita. Hapo ndiko utamtafuta Mungu. Bora tumtafute saizi. Haleluya.
Amen.
Sauli akasema hakuna mchawi aliyobaki. Wote wakamwambia si uliwaua wewe? Yaani hakuna aliyesalia. Jamaa mmoja akasema yuko mama mmoja, sema yuko mama mmoja. Ni mwanamke. Najaribu kuliangalia, kwa nini mwanamke asiwe mwanaume? Haleluya. Akasema nipelekeni huko. Wakamwambia labda ujibadilishe. Haleluya. Labda ujibadilishe. Kuna mtu anasema andiko lenyewe liko wapi? Njoo Jumanne. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo walimu wanatenda kazi Jumanne. Haleluya. Leo tunakwenda kumwona Bwana. Huo ukavu wote ambao ulikuwa unausikia, leo yuko Mungu anashuka. Leo kuna mwachilio wa Roho Mtakatifu. Si mara nyingi nawaambiaga afu si mnaona tofauti. Sasa leo ni babu kubwa, mwambie jirani leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Haleluya.
Amen.
Nipelekeni. Mpaka mfalme anajigeuza, anavaa nguo zingine kama mwanamke. Anafika pale, anasema, mchawi mwenyewe anasema, we, mimi mwenyewe siwezi mambo haya. Akaambiwa niapishe, wakamwapisha. Haleluya.
Amina. Amen.
Simama kwa miguu yako.